Wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa rehema na anatushibisha. Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya. Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Ni vema kumupenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, haleluya. Amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua ikifichwa, na tukijaribiwa huku, twajua ni kwa muda, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Oh, haleluya, haleluya, amina. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Oh, haleluya, haleluya, amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongozai, chukua mizigo yetu. Ale Baba, ale, haleluya, amina. Njiani yote atuongozai, chukua mizigo yetu. Haleluya, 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 mpendwa. Karibu karibu katika siku ya leo. Nasikia yani najazwa siku ya leo sana, nasikia tena furaha sana katika moyoni mwangu mpendwa. Ninakukaribisha, karibu karibu, umekaribishwa katika siku ya leo. Oh, Mungu wetu ni mwema, mwema kabisa. Anatupa tena muda kama huyu tukie tena, haleluya, kupartaje neno la Mungu. Karibu mpendwa, mahali kote kwenye wiko, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Umekaribishwa na nakupenda mpendwa bila sababu. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu amenitia ndani ya roho yangu katika siku ya leo ni kuhusu watoto wetu wa Ulaya. Watoto wetu wa Ulaya, haleluya. Ku video ambayo imepita nilikuwa kuna mambo ambayo nilikuwa naongea juu ya divorce. Nikaongea nikasema kama divorce inakuwaka na madhara sana. Divorce inabomola nyumba. Na divorce inaleta shida sana kungambo sana ya watoto.
Yaani wakati mtu anafanya divorce, wewe hutaona madhara yake saa hii, hutaona shida yake saa hii. Shida utaiona kule baadaye, na watoto wetu ndio wanakuwaga wa victim. Kuna video niliongea juu ya divorce hiyo mambo, nikasema kama watoto sana wanakuwaka njo wa victim. Yes, wewe unaweza kuolewa fasi ingine, hakuna shida, wewe unaweza kufanya mambo yote na maisha ikaendelea. Nyumba yako ya kwanza ikakatala, ya pili ikaitika, lakini inakuwa kina affect sana watoto. Sasa kuna mambo ambayo Mungu alinitia ndani ya roho yangu akanionyesha gisi watoto wetu hapa Ulaya kwa nini wanaharibikaka. Sisi yote wa mama, ukisikia watu wote wa mama wanakuwa wana complain sana juu ya watoto wetu hapa Ulaya. Kwa kweli gisi watoto wetu wanakuwa wana matabia za hapa Ulaya, wanakuwa tofauti kabisa, sio kama watoto wetu ya Afrika. Lakini kitu cha kwanza mama mzazi nataka kukuambia, kuna mambo tatu ambayo inaharibisha sana watoto. Na hiyo mambo kabisa ni mambo sana ambayo sisi wamama kama Wakristo, mimi naongelea juu ya kuhusu Wakristo, wamama Wakristo. Kitu cha kwanza tunakuwa tunasahau watoto wetu sana kuwaombea. Na shetani iko pale ana target sana watoto. Unajua kwa nini shetani anakuwa ana target sana watoto? Ni sababu anajua watoto ni generation ya kesho. Hao watoto ndio watamtumikia Mungu siku moja kule mbele. Ndio maana unakuta shetani anaharibisha sana watoto sana. Na mainchi yenye tuko iko Ulaya, unakuta watoto wako tofauti na watoto hawako kama wale watoto wetu wa Afrika. Yaani tofauti kabisa na makomportema zao na malezi yao inakuwa ni tofauti. Kitu cha kwanza kenye kinafanya sisi wa mama watoto wetu watuharibikie inakuwaka ni divorce. Mama mzazi, ukiangalia majority ya watoto wetu wanaribikaka hapa Ulaya. Let me say 90% ya hao watoto wanaribika. Wanakuwa ni watoto wa mama, ni watoto ambayo family zao kwanza watoto wa single mother, wa mama ambayo hawana wabwana, wa mama ambao waliachana na wabwana yao, wa mama ambao wako wa divorce. 90%, yani nakuhakikishia 90% ya watoto wanaribika. Ukichunguza mama mzazi, utaangalia hao watoto ni watoto ambao wanatoka katika family ina mashida sana ndani ya nyumba. Na shida haiko poverty, shida inakuwaka ni baba na mama. Yaani nilikwambia ya kwanza divorce, ya pili to be as a single mother. Unakuta mtoto analelewa peke yake na mama yake tu, lakini unakuta baba haiko, hawana walezi wawili, na lazima tukue baba na mama ndio tunasaidiaka kulea hao watoto yetu. Haleluya. Na katika maandiko ya Zaburi, katika maandiko ya Zaburi inatuambia Zaburi 127 sura yake ya 3 inatuambia kama watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Haleluya. Sasa unakuta sisi Mungu anatubariki, watoto anatupa baraka, lakini sababu tuko na shida ndani ya manyumba zetu, unakuta watoto wanaharibika. Ya pili inakuwa ni mama au wazazi ambayo wako very busy, hawana time, haleluya, ya kulook after watoto yao. Yaani anafanya kazi, anatumika 24 hours hauna time ya kuchunguza watoto. Yes, inasikilizika katika hii Ulaya ambayo tunaishi, yaani juu ya maisha ya Ulaya ni lazima mama atumike au baba atumike, yaani tuko 24 hours ni kazini juu ya maisha kweli, hauwezi kukosa kuikaa bila kufanya kazi. Yani society au maisha yani inatupush kwa sisi wazazi tukuwe tuko busy. Hawezi kuikaa hivi hivi katika hii Ulaya bila ufanye kazi. Ya pili, niliongea ya pili. Ya tatu inakuwa ni nyumba ambayo iko na bibi na bibi, iko na mama na baba, mama na baba, lakini ndani ya nyumba zao kuna shida. Kuna shida mpendwa. Kunakuwa hiyo nyumba hamna amani, hiyo nyumba kila siku ni shida, kila siku ni tatizo, hiyo nyumba hawasikilizani, yani hawakopi, yani nyumba iko moto, mama moto, baba moto, shida iko ndani ya nyumba. Haleluya. Sasa tuangalie, nilikwambia ukiangalia 90%, ukichunguza mpendo, we chunguza kama ukubaliani na mimi, chunguza mpendwa, pole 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 pole, utaangalia hao watoto wenyewe wanakuwa wanaharibika. Watoto wenye wanaingia ku drugs, hao watoto wanakuwa wanaenda kuuza madawa, watoto wanabeba mamimba mapema, watoto wenye hawasikii wazazi wao, wanakuwa kabisa wako na mioyo migumu, wanakuwa na matabia machafu kabisa, hawasikii wazazi wao. Gisi ya watoto wao Bulaya gisi wanakuwaka, yani hakuna mahali kwenye unaweza kumsaidia au kumshika huyo mtoto. Inakuwa ni 90% ya watoto ukiwachunguza ni watoto wenye baba mama kuna shida ndani ya nyumba yao. Haleluya. Sasa unakuta sisi wa mama, wakati ukifanya divorce na mume wako, divorce ikiingia kwa mume, kwa nani, kwa nyumba yako, kunakuwa kwanza shida. We mama huna time ya kulea watoto yako. Kwanza unaingia mu madepression. Na wamama wengi sana pa Ulaya wako na madepression sababu ya mambo ya mabunyumba, kwa sababu ya mambo ya ma relationship ya manyumba, sababu ya madivorce. Unakuta baba na mama wasikilizani, mama anaingia mu depression. Mimi naongea sana sana na wa mama sababu mimi nimeitwa kuonya sana wa mama. Sa unakuta mama iko na depression, mama amekuwa na divorce, wameachana na mume wake, wametoka Afrika kule walikuwa hawana shida yoyote, hakuna tatizo. Wakifika tu kwa hii nchi, na ukiangalia wengi sana walitoka Afrika na wako vizuri, hawana shida, lakini wakati wakifika pa Ulaya wanaachana tu. Yaani kwa hii nchi ya Ulaya kuna pepo ya kuachana, pepo ya divorce iko hapa sana, kwa sababu freedom iko mingi sana sana sana. Kwa sisi wanawake tunasema kama hii nchi ya Ulaya inatusaidia sisi wanawake, lakini nataka kukwambia hakuna msaada wote hapa Ulaya wanatusaidia, wanatuharibu. Wewe unaona kama ni vizuri, lakini wanatuharibu sababu wale watakuwa wa victim ni hao watoto wenye tunazaa ndio wanakuwa wa victim. Yes, watakusaidia, utakuwa na kila kitu, utakuwa na freedom. Haiko kama Afrika. Afrika unakuta mtu anaishi kwa nyumba yake, lakini iko anateseka juu hana nafasi ya kwenda. Ataenda wapi? Kama amezaa watoto 4 3, hakuna gisi aende kwao, hakuna mtu atamsupport, hakuna mtu atalipia masomo watoto, hakuna mtu atasaidia watoto, ni lazima abaki kwa nyumba yake. Lakini hapa juu piko ma opportunity mingi na kuko ma freedom. Sasa unakuta sisi wa mama tunasema kama wanatusaidia sisi wa mama as a single mother. Lakini mimi nakwambia mpendwa, niko naongea na Wakristo, hakuna chenye wanatusaidia hii Ulaya. Hii Ulaya sasa ndio wanatuharibu, mtoto wa Mungu, wanatuharibu sababu wanatuharibia nyumba yetu. Sababu sisi wa mama, ukishajua kama we mama Uko na ile access ya kila kitu chote na uko na freedom. Sasa we mama hautayenga mnyumba wako. Ni conseil niko nawapatia wa mama. Hakuna gisi utajenga nyumba yako. Kwanza, kitu cha kwanza, kiburi utakuwa na kiburi. Utasimama, hawatakuonea. Na utasema na mimi watanionea kwa nini nishafika Ulaya na mimi niko na ile priorite, niko na access ya kuingia kupata kila kitu chote, na mimi niko na ile maopportunity ya kupata kila kitu chote. Lakini mpendwa, siku ya leo nataka kuongea na wewe mama Mkristo, ujue kama hawatusaidii, wanatuharibu, sababu Mungu hapendi separation. Mungu hapendi divorce. Mungu anapenda sisi wa mama tuolee na bwana yetu na tulee watoto yetu na tuishi. Kuachana kile kitaweza kutufanya tuachane ni kufa. Haleluya. Kufa ndio itatuachanisha, sababu Biblia inatuambia kama ndani ya maandiko inatuambia seme kitu kitu itatufanya sisi kuachana ni kufa. Na ile yenyewe yeye Mungu aliunganisha, pasue mtu wowote ataitenganisha. Ukiangalia hii gouvernement tuko hemo, hii Bulaya inatutenganisha na babwana yetu. Ni kweli sio kweli? Kama unakubaliana na mimi, haleluya.